Unajua hii nyumba kwanza, unaona hapa unatoka kule unakuja hadi hapa. Hapa tumeacha kwa sababu ya barabara. Na hizi mita za maji mbili tumeweka mahususi kabisa kwa sababu kuna nyumba mbili.
Ni eneo la wananchi watu wa kishua. Ndio wananchi.
Kisiwani.
Karibuni.
Asante bwana.
Piga mtaro vizuri, unaenda hivi.
Sawa.
Ona huku daraja. Yaani hapa huyo mtu anaweza kuja kupanda maua, anaweza kuja kufanya kilimo chochote anachotaka.
Pazuri bwana. Kwanza unaweza
Miti, matunda, hadi mapera, parachichi zote tunauza.
unatengeneza na maporomoko ya maji.
Zipo mtaani.
Sasa mimi kisha na kuchapa ofa dadangu.
Baba ni pakubwa.
Sasa hii nyumba njoo kwanza wewe. Unaona?
Shemeji, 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 kamwene.
Sawa sawa.
Kamwene. Kamwene bwana, sasa hii kazi zinaendelea vizuri.
Zinaendelea vizuri.
Umefanya safi usafi huko nini? Safi safi bwana.
Wifi? Wifi?
Endelea na kazi.
Wifi, yani kila kitu kabisa. Wifi, vipi?
Nakuomba.
Unasemaje?
Kuna nini?
Wapi?
Naona kama
Kwani wewe kazi yako hapa ni? Si unafua?
nauliza Nafua.
Fua.
Nauliza hao wageni, naona kuna wageni.
Hawakuhusu. Wageni hawakuhusu, fua.
Hapana wifi. Mimi ni mke wa kaka. Kwa hiyo unatakiwa uniambie.
Huyo kakaangu yuko wapi?
Kinachoendelea.
Huyo kakaangu yuko wapi?
Amefariki.
Kumbe bado unatafuta Hapa hapakuhusu tena.
We dada. Wewe. We Shani.
Hapana wifi.
Hapa hapakuhusu tena.
Wifi.
Nyumbani tunaongea na Wewe, wewe.
Hii nyumba ni ya kwangu mimi na mume wangu.
Mume wako yuko wapi?
Twende bana.
Hii nyumba ni ya kwangu mimi na mume wangu.
Mimi ananikera eti nyumba eti oh, nyumba yake sijui nini. Nyumba yake vipi?
Unasema
Mimi anijui vizuri.
Hii nyumba ni ya kwangu mimi na mume wangu.
Wewe naona mimi wewe unanisahau.
Na ameniachia na watoto, watoto wako shule.
Hii sio nyumba yako.
Watoto wako shule. Kwa hiyo wanategemea hii nyumba.
Wifi? Vipi? Usipige kelele usiharibie sisi maisha.
Hapana wifi, unakosea.
Muogope. Achana na mimi bwana wewe. Hakuna cha Mungu. Bado unaongea
Wewe.
Wale watoto wale wako shule. Wifi. Hapana wifi, unakosea wifi. Wifi. Wifi.
Huyu.
Sio vizuri hivyo wifi.
Sasa wewe.
Waonee huruma watoto.
Wewe nitakutoa kwa mkopo na
Wewe twende, achana na
Huyu binti wa kazi. Alikuja hapa. Sasa brother wangu akapita naye akampa mimba. Sasa yeye anasema mke wake.
Basi tumemaliza.
Wewe ndio.
Kuelekea siku ya mwanamke duniani, leo tunaangazia adha ambazo anakutana mwanamke mjane kutoka kwa ndugu wa mume wake. Leo Kivulini utafahamu mambo mengi sana. Atakuwepo Hazi Mvela, anajiita mkaka huyu. Atakuwepo Alon Munga, bwana shamba mtembezi, bila kumsahau DJ kwenye 1 na 2. Mimi nitakuwepo, nipo na wewe mpaka nife. Kivulini.
Kivulini.